Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Okay, ifuatayo ni ratiba fupi ya mazishi ya marehemu Dr. Faustin Ndugulile. Ratiba itaanza tarehe 29 mpaka tarehe 3 Disemba. Mwili wa marehemu unatarajiwa kuwasili kesho kutoka India ambapo utapokelewa majira ya saa 6:30 mchana na baada ya hapo utapelekwa hospitali ya Lugalo kwa ajili ya kuhifadhiwa. Kwa baada ya hapo siku inayofuata ya tarehe 30 na tarehe 1 Disemba tutaendelea na maombolezo kama familia na waombolezaji. And then tarehe inayofuata tarehe 2 mwili wa marehemu utatolewa Lugalo kuelekea kanisa la St. Immaculate Upanga kwa ajili ya ibada. Na baada ya hapo mwili utaelekea viwanja vya Karimjee kwa ajili ya shughuli za kitaifa ambapo viongozi wa kitaifa watakuwepo kwa ajili ya kuongoza mazishi ya kitaifa. Kwa hiyo tunategemea tarehe 2 Disemba siku ya Jumatatu baada ya kutoka kanisani basi mwili utaelekea Karimjee. Na baada ya kutoka Karimjee mwili utaletwa hapa nyumbani kwa ajili ya utalala hapa. Itakuwa ni siku hiyo tarehe 2 ambapo sasa siku inayofuata tarehe 3 tunatarajia sasa mwili utaenda kwenye kanisa letu hili la Kigamboni asubuhi na kutakuwa na ibada tena, ambapo baada ya hapo utapelekwa katika viwanja vya Machava ili wapiga kura wake waweze kupata nafasi ya kumwaga. Na baada ya hapo tutaelekea sasa makaburini kwa ajili ya kuhitimisha shughuli yetu ya mazishi. Kwa hiyo ndio ratiba fupi ambayo itaanza tarehe 29 kwa maana ya kesho mwili utakapowasili mpaka tarehe 3 Disemba ambapo tutahitimisha safari yake ya mwisho. Nawashukuru. Makaburi ya Mwongozo. Yeah. Mwongozo. Naitwa Wilbert Ndugulile. Wilbert Ndugulile, Mdogo wa marehemu.
Huyu ni mdogo wa marehemu. Wilbert.
Yeah. Imeleka? Cheers.